Nimekutana na ndugu yangu hapa maeneo ya stesheni wa Yanga Africa, alikwambia kidogo haioni. Naona kule haionekani. Mambo vipi?
Safi kama kawa.
Mambo yanaenda?
Bwana, mimi namshukuru Mungu niko poa. Safi kabisa.
Ndio.
Nilikwambia sina dua la kuombea ndugu zangu na kweli dua langu limekamilika.
Leo kabisa umeenda unaingia kazini umevaa hivi ndugu yangu.
Toka jana mwanangu nilivaa. Mimi niliwaambia chochote kitakachotokea lazima nivae jezi yangu.
Au sio? Haiwezekani kimataifa ikapita hivi hivi.
Haiwezekani.
Sio mchezo. Bwana, ndugu zako pale jana uliwaona. Kwa ule mchezo ambao walivyokuwa wanacheza, wanamlalamikia refa kadi nyekundu, lakini kuna maamuzi baadhi ambao walikuwa wanafanya haridhishwi. Wewe najua ni mwana michezo. Kwa refa unamzungumziaje refa alikuwa anafanya vile?
Yani mimi niseme kwanza fainali ilikuwa mzuri kwa upande fulani. Na nilishatoaga maoni toka mwanzo nikasema kama kuna watu niliwasikia wanasema kwamba mechi ya kwanza wakati wanafungwa Kagoma alikuwa uhuru sana kumwacha yule Kamara afanye anachojisikia. Na mimi nikawaambia, nikamwambia kama Kamara Kagoma atasema atembee na Kamara kama inavyotakiwa mechi ya malizi, kwa sababu huwa achezi mpira, kuna muda huwa anagonga. Ile mechi yenyewe ya Morocco ilitakiwa alimwe kadi nyekundu, ila asante mwamuzi akamaliza dakika 90. Juzi amecheza dakika 45 za kwanza, zile zile dakika 45 Kagoma ilitakiwa apewe kadi nyekundu kwa sababu mechi ilimshinda. Kipindi cha pili ikaja akacheza dakika 4, kaambiwa rudi kule kule unakofaa kukaa, nenda ukakae, kwa sababu nidhamu hana.
Ndio.
Huwezi kumkaba mtu kwa nyuma alafu yani uko nyuma, yuko mbele ya mtu, una uko mbele yake mtu, unakuja unacheza rafu wakati wewe uko nyuma, kutokea nyuma alafu unasema mimi oh, sijui ilikuwa fair play, sijui refa atakuwa ongea mara ngapi? Kama makosa unafanya mengi kwenye mechi moja, aongee mara ngapi? Kashamuonya sana lakini kashindwa kujishikia. Na una kocha na yeye mwenyewe pia na makosa yake.
Ndio.
Ile fainali unaongoza goli moja. Unaona kiungo unayemweka mgumu wa kufanya lile balaa, tukio matukio mengi, anakadia njano, unamwacha muda wote ili afanye nini?
Ndio.
Wachezaji wapo wengi. Siku zote Simba tulikuwa tunajua wanaua hawana kikosi bora cha kutoka, labda fulani akitoka huyu atakuja kukaba nafasi, hakuna.
Simba.
Simba Mpanzu kacheza fainali mbili bila kupiga shoot on target. Mchezaji mzuri kwao.
Alikabwa.
Kibu kacheza dakika 90, dakika 180 bila kupiga shoot on target. Fainali mbili. Wachezaji wazuri wa Simba kaja kuonekana Budo. Sasa hivi Budo na wanamuimba Simba na hawezi kufukuzwa msimu unaokuja. Kama walikuwa na mpango wa kumwacha hawezi kumwacha. Mechi mbili Budo kawabeba Simba.
Kwa unataka kuniambia mashabiki wana miemko, mashabiki wa Simba?
Tena sio ya kitoto. Ile kabisa ya kiutu uzima, kwa sababu Budo kawaziba midomo ndani ya mechi hizi. Mpanzu kacheza mechi kibao za kafu za ligi. Hana man of the match hata moja. Yeye sasa hivi Budo ana katuzo kwa kafu, timu mzima ya Simba. Budo ana katuzo kwa kafu kako ndani.
Tena ya finali.
Usifanye masiala ambayo Yanga nayo diara ile.
No.
Ile Yanga nayo diara.
Sio mchezo kaka.
Wewe unadhani masiala? Kwa hiyo tu niwaambie ndugu zangu, wao walichofanya kulipa deni letu sisi kucheza fainali, na wamelipa vibaya kwa sababu mechi mbili wamepigwa chuma tatu. Kwa hiyo wamelipa kijinga.
Bwana huwezi amini, wanakwambia sasa tunatoka tunarudi, haya machungu kuna watu watalipa.
Kwanza wajue kwanza Yanga sio saizi yao. Yanga sio saizi yao.
Unasema?
Sio saizi yao Yanga. Yanga sio saizi yao.
Bwana mimi sipo.
Nakwambiaje? Wote ule muamini, mwambie mshabiki wa Simba anayejiamini anyoshe kidole juu aseme Yanga saizi yake.
Bwana unawajua wana hasira wale.
Nakwambiaje? Simba sio saizi ya Yanga.
Bwana unawajua wale wana hasira ndugu yangu.
Yanga anapoamua kufanya jambo lake, Simba takataka.
Ndio.
Simba takataka.
Takataka.
Kwa sababu katika hizo pointi tulizonazo sisi 73, Simba tunazo pointi zake 3 pale.
Unasema?
Hizo 73 tulizonazo, pointi 3 za Simba. Sisi tunaongoza ligi. Pointi 3 za Simba. Yeye anapiga kelele, hana pointi yoyote kutoka kwa Yanga karibia misimu mitatu. Hana pointi yoyote kutoka kwa Yanga.
Ndio. Ndio.
Hana kikombe chochote kakichukua mgongoni kwa Yanga. Hana kitu chochote ambacho kapata furaha kupitia Yanga. Sasa leo anajipaje nguvu wakati kule kumemshinda? Yeye alitegemea chakalaka anaenda kusema anaenda kuchukua kombe la fainali la klabu ya shirikisho.
Ndio.
Amepata nini? Sisi tunachotaka wakae, watulize tempa ya fainali, wawaze vitu vingine, wasifikirie Yanga. Yanga atawaua.
Atawaua.
Yanga atawaua.
Nakwambia sisi tuna Singida tunaenda kumfanya kwa sababu nataka tukutane na ndugu zetu waliotukimbia.
Yaani kuhusu Singida mimi siwezi kuwazungumzia kwamba Singida chochote wanaweza kweli wanaweza kumfanya chochote. Lakini sio Yanga. Yaani wao kama watamfunga Singida wategemee watakacho furaha wataipata Singida, itaishia Singida.
Na nimeona katika kauli za baadhi watu wanakuambia Singida bwana, sisi tunakuomba wewe ruhusu tu ufungwe au usiingie uwanjani, mradi tu mkutane nao wale mabwana. Wasiseme oh energy sijui nini mchezaji alituumizia, yani wasiingie kabisa uwanjani Singida.
Yaani mimi kiukweli napenda Singida hii mechi ajilegeze.
Aje sio ajilegeze, asiingie uwanjani au atapigwa faini.
Sio asiingie, asipoingia uwanjani atapigwa faini, atapewa matatizo, atapewa matatizo makubwa, atapewa matatizo.
Simtalipa, simtalipa.
Si hatutaki.
Simtalipa.
Tunataka burudani iendelee. Aingie uwanjani, ajilegeze ili tumkute, kwa sababu yeye anajikuta amekomaa. Si amecheza fainali mkubwa, tunataka tumkute.
Mkubwa. Kumbe Simba sio mkubwa. Au sijakuelewa?
Hivi wewe bwana, hivi wewe ukubwa wa timu ona uelewa wewe?
Mimi sijui, ndio maana nataka nijue.
Wewe
Mbona Maya anasema ndio giant wa Afrika, East Africa. Peke yake kacheza finali sasa hivi.
yeye. Wewe jengo la Simba la klabu ya Simba unalijua?
Iko Stabei pale.
Eh?
Stabei.
Klabu ya Simba iko Oysterbay.
Stabei sasa hivi.
Kwa hiyo huko itakuwa itaitwa Simba, itaitwa Twiga.
Sijajua sasa inaitwaje.
Au huko itaitwa Twiga FC. Kwa hiyo Kariakoo wameshindwa kumiliki jengo la klabu.
Mimi sijajua sasa hapo, ila mimi nachojua mimi Oysterbay.
Timu kubwa yenye thamani kubwa wanajiita Simba, wanamiliki fremu Kariakoo ya kuuzia vipodozi, ndio ofisi ya klabu.
Unasema? Unasema?
Wanamiliki fremu ya kuuzia vipodozi Kariakoo, ndio wanaita jengo la klabu, fremu moja.
Bwana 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 bwana, unawajua wale, unawajua?
Wafanye nini kama anataka kushindana? Washindane na Yanga tu, twende tu kwenye thamani ya jengo la vilabu.
Au sio?
Wewe na Simba utaenda kufanya mikutano kwenye jengo klabu ya Simba?
Hawana hata unataka kuniambia? Ndio unataka kusema hivi.
Kariakoo anamiliki frame moja, unaendaje kupata nafasi ya kufanya mikutano ya wanahabari? Wapi? Kwa hiyo ndio maana amepelekwa huko na Jeruti, ndio kawapeleka Oysterbay. Basi sawa, waambie kabisa tupelekee Bunju tujue kwamba Simba sasa hivi makao makuu yao Bunju, sio Kariakoo. Kama hivyo si wameshindwa? Sasa hiyo thamani gani ya timu kubwa unashindwa kumiliki eneo lako husika, sehemu husika?
Kwa hiyo unataka kuniambia huu ni muda wa maumivu.
Tena sio ya kitoto ndugu yangu.
Au si?
Makubwa sana. Na tena watashikana mashati mpaka mwezi wa 8 unafika, utasikia Msimbazi kilichotokea.
Unajua.
Mimi nakwambiaje? Mpaka mwezi wa 8 unafika. Ndugu zetu watataja. Huko watatajana kwa haki ya Mungu.
Bwana, shukrani sana.
Poa baba.